Secrets of Heaven. Read understand.
Geukia wazee mwambie it is not over. Wakati fulani maisha ya kiroho au maisha ya kimwili unaweza pitia vitu kushoto au kuume, unajikuta huko mwisho. Ni kama ahadi zote Mungu alikupa zinakuwa kama hazina maana. Ukiangalia nyuma uliomba, ukiangalia nyuma ulifunga, ukiangalia nyuma ulimwimbia Mungu, ukatoa sadaka, lakini maisha ikakwambia vitu vingine, na sasa ukasema hii ndio mwisho. Roho Mtakatifu ametuma nikwambie kwamba hayakuwa mwisho. Mtu mmoja aseme amen. Yesu alipoanza huduma, watu wote waliitwa watu, wana. Hakuna fasi Yesu alikuwa anazoea kwa nyumba ya mtu, isipokuwa Biblia inatuonesha nyumba moja tu pale Betania. Na pia kuna wakati alikuwa anafika kwao Petro au kwa Petro, na ikatokea mtu mmoja anaitwa Lazaro akageuka rafiki wa Yesu. Kuna tofauti kubwa ya mwana, mtumwa, mtumishi na rafiki. Mnaweza kuwa bibi na bwana lakini hamko marafiki. Kunaweza kuwa baba na mtoto lakini hawako marafiki. Na kunaweza kuwa watu ambao wako mfiansai na wako marafiki. Tafsiri ya urafiki njo mwisho ya intimite chini ya jua. Ukiona bibi na bwana ni marafiki au baba na mtoto ni marafiki, manake hivi habitaharibikaka. Salomo ana exagere, anasema rafiki mzuri anashinda ndugu. Mwa hii dunia yetu ya sasa kupata rafiki ni nguvu sana. Basi rafiki iko na signification tano. Ya kwanza ni mtu mwenye anajua yote yako. Ya pili ni mtu mwenye hawezi kutrahir, anajua yote yako kisha hawezi kutrahir. Ya tatu, rafiki ni mtu mwenye iko tayari kukufa juu yako. Mnataka fulani mumwache muniue mimi. Ya nne, rafiki ni mtu mwenye kila kitu yenye iko nayo ni kyako, hauwezi mlomba. Unafika tu kwa nyumba, unaangalia, unasema ah, hii gari inaenda hivi, kuna nyumba mbili, hii moja inakuwa yangu. Ya tano, rafiki ni mtu mwenye anaweza chukua mizigo yako yote mu absence yako, responsabilité. Sasa mwa hii dunia ya leo kuko vya vile ni moya kwa kumi Ukiona habari za Daudi na Jonathan, unaona urafiki. Jonathan mtoto wa Sauli alipashwa kuwa roi, lakini akaelewa mulimwengu wa kiroho mwenye Mungu alishakaambia ni Daudi. Wakafanya agano pamoja, wakasema moyo wangu na wako ni moja, na Mungu aniepushie nisikutendee mabaya maisha yangu yote. Dimension ya mwisho ya Ukristo ni kukubali ugeuke rafiki wa Yesu. Parce que yeye ndio rafiki wa kweli mpaka akatoa uzima wake kwa ajili yetu, na yote yenye alikuwa nayo akatupatia. Sasa nyinyi mwache ku ile malangaje, oh fulani ni rafiki yangu kabisa, ni rafiki. Wewe unajua urafiki. Ukimpatia mtu mbaya na nafasi ya urafiki, anaweza kukuua kesho asubuhi. Alafu maandiko yanasema Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Mtu mmoja aseme rafiki. Na kukuwa rafiki wa Yesu akusema yeye njo anajifanya rafiki. Unajua mtu akishainuliwa sometime kila mtu anapenda ajiite rafiki yako. Mtu anaweza kuambia mbona niko rafiki wa Vani. Na ayu hata Vani. Mimi niko rafiki wa President Tshisekedi. Na amuyue. Haiko kusema Lazaro ndio alijifanya rafiki wa Yesu. Ah ah. Yesu peke yake alipenda Lazaro. Na kila mara akienda Yerusalemu lazima wapitie Betania, ni saa 2 za kutembea. Alikuwa anafika kwa Lazaro, anaweza kula kwa Lazaro na mtelewa kwamba Yesu alikuwa anakia yeye peke, akikuya iko natembea, maana yake anaweza kuwa na plus ya 40 personnes yenye iko tu mu groupe. Kulikuwa 12 disciples yenye imwachake, kulikuwa 70 wafuasi wengine ambao walikuwa tunatembea naye, na kulikuwa tu wengine wenye hawana hata programu ya kwa kwenda, wanafurahia tu kuzunguka zunguruka. Lazaro atafanya gharama kukulisha Yesu, kukulisha wale wote, na kwenye Yuda anakulia hakutabakia kitu, mpaka ikaanza julikana Betania yote kama Yesu yuko na rafiki yuma. C'est la seule personne dans la Bible mwenye Yesu alideklare, anasema wewe ni rafiki wangu, tofauti na gisi aliambia mitume. Moja anaitwa Lazaro. Et il paraît ile madepense alikuwa anafanya juu ya Yesu ndio ilituma asioe mbio, parce que alikuwa célibataire. Mali zake zote aliweka ku disposition ya Yesu. Mu Biblia mnaposema oh, Lazare, Lazare n'était pas pauvre. Kuko tofauti ya mfano ya Lazare na Lazaro mwenye alikuwa hai. Lazare alikuwa na 5 qualités au 5 valeurs. Ya kwanza gisi Biblia inamuonesha, c'était un homme populaire, connu par tout le monde. Mnakumbuka hata siku ya mazishi ya kufa kwa Lazaro, watu walitoka Jerusalem. Alikuwa fort mu relation, connu par tout le monde. Kujulikana haiko kuweka maafishi. Kujulikana ni neema. Hakuna nafasi kwenye Yesu aliweka maafishi. Ya pili, Lazaro alikuwa rich. Unaya kuna sio unaweza kuwa unasema oh, bageni bakuye kwangu ni upendeleo, batekala wapi, watakula nini? Kuko bageni ukipokea na unaanza visirani. Yesu hakukuwa mtu, Yesu alikuwa institution. Akifika fasi hata kuya ye peke, ye peke anasema mahali nilipo ni pale watumishi wangu watakuwa. Ukipokea Yesu manake na ulisho watumishi. Sasa Lazaro alikuwa na ile capacité. Na Yesu hakutokaka mwa ile nyumba na hakuna kikilifanyika.
Pour preuve, acha nikuelezee, kuna wakati Yesu alikuwa anafika kwa Lazaro bila programu. Hakuna keki kinaandaliwa, anachomoka tu na groupe tu anaikala. Njoo anakuambia Martha anaanza piga chakula. Donc programu haikukua. Maria anaikala naye. Anasema sumtume Maria nisaidie, anasema anachakula fungu njema, banaikala wanakula na akijisikia analala. Bakaanza waza peut-être anazoea Lazaro juu iko na badada wenye baole. Kumbe Yesu haiko vile. Troisième chose yenye alikuwa nayo ule Lazaro ni mtu alikuwa na sens ya responsabilité. Ile famille yabo walikuwa mayatima, lakini yeye ndio alikuwa ana chapeauter famille. Na ukiangalia vizuri, Maria ni mkubwa yake na Lazaro kwa miaka, lakini yeye ndio alikuwa garçon mwenye anasimamia jamaa yote. Kuna mtu yuko ananisikia vizuri? Basi kwa makanisa kunaendaka tu anakuambia maskini Lazaro. Mejua alikuwa nani? Biblia inasema Yesu akaanza pazoea sana. Siku moja akafanya dega pale. Dega ya kwanza alifanyaka akajiita mkubwa ya Abrahamu madiscussion. Kaambia watu mngilikuwa watoto ya Abrahamu mngenisikia. Memuko watoto ya shetani. Wayahudi bakasirika sana. Kisha akawaambia juu baba yenu Abrahamu ashafurahi kuniona. Siku alinionaka. Alifurahiaka. Wakaambia sawe kiana. Unazaliwa majuzi tu hapa, Abrahamu anakujua wapi na alikuona wapi? Kisha akamwambia mbele ya Abrahamu hayazaliwa, mimi ndio nilikuwaka. Watu wakaona ni impolitesse yenye na exagere, bakalokota majiwe, Yesu akakwepa. Na akaanza shindwa tena, anaweza kuya aye Betania. Pale pale Betania njo kwa Simoni mkoma mwenye alimpokea nyumbani kwake, kisha kahaba akakuya akaanza mgusagusa, akamwangia parfum, akampagala sijui vitu gani, akaanza mwazia mroho na sasa mbona mwalimu ananyamaza nasikia eh. Watu wakaanza wazawaza pale pale. Kisha Yesu akajua venye banawaza, akawaambia huyu anasamehewa kwa sababu alikuwa na dhambi mingi na anajisikia kufurahi, juu mimi namsamehe. Watu wakanyotana, si hapana, kuna msamaha ya hivi. Msamaha mpaka mgusane isaa yote. Yesu hakuwa anamgusa, Yesu tu alikuwa kimya. Ikaonekana ushuhuda ya Yesu uko compliqué pale, na tena alikoseana adabu, anajiita mkubwa wa Abrahamu. Wayahudi wakamwambia siku tutakuona unatia miguu Betania, utapata mpaka utashangala. Ikatokea Yesu alishakwepa. Kukwepa haiko zambi, ni moja katika akili. Hakuanza ya kukwepa kwepa ile siku, angali mtoto alimkwepesha Misri. Unaona kuna nafasi unaweza ona hatari, sio unapenda utumie maandiko. Usho na basoda mbele yako, alafu unasema hata jeshi lijapo jipanga utapigwa. Unajua mtu ni adui, alafu anakupatia chakula na unataka kula. Imeandikwa vyote tutakavyovitumia, hata mkiwa sumu haitanifaa kitu, utaishi mumorgue magharibi. Yesu alikuwa anakwepa juu alijua wakati yangu ya kukufa yaenea na sitakufaka hivi. Kiokea voisin mwambie kama unajua wakati yaenea kwepa. Na hata siku wakati litaka enea Yesu alitaka kwepa tena. Akaanza maombi zimwa zenye hazina filigramu. Baba, ikiwezekana kikombe hiki. Ni kwa sababu aliitiwa kwa ile kitu. Ndio maana Yesu alienda kule kwenye iko Lazaro akagonjwa. Watu wakasema si rafiki yake ndio anafufulanaka, si rafiki yake ndio mwenye anaponyesha viwete, basi kugonjwa yao itafaa nini? Kahoma kanaanza panda, wanaona Lazaro anaanza katala chakula, anaanza changer mwili, anakuwa maututi. Watu wanasema hapana, delegation ishimame, mwende mtafute ule mwanakula mwetu, mwende mwambie Biblia hapa inasema mkifaransa, yule umpendaye. Kiswahili inasema rafiki yako ni mgonjwa. Hawakukia kumwambia Lazaro, no, haukia kumwambia tuko na mtu mmoja ni mgonjwa huku msaidie. Hapana, bali kia onesha kwanza intimité entre Lazaro na Yesu. Unasikia vizuri? Aseme ule umpendaye rafiki yako ni mgonjwa. Sikia majibu za Yesu. Aseme mwende mbambie ni magonjwa haiko ya kumfaa kitu, haitamuua. Ile magonjwa iko tu kwa utukufu wa Mungu. Akarudi, mbona mnamwacha? Asi hapana, yeye anasema ni magonjwa yenye haitamuua Lazaro anyamaze, na hii magonjwa ni kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Yesu njo alifanyaka Lazaro agonjwe. Ni mapriere za Yesu, ni makope za Yesu. Alikuwa alishajua hakuna tena gisi niingie Betania. Mtanielewa tu, ndawapa maandiko. Sasa, watu wajuake maandiko. Alikuwa alishajua hakuna gisi tena niingie wapi? Betania. Sasa ifo niingie hako na kushafanyika dégâts ya hivi. Kisha nikileta solution, watu wataniamini tu. Ndio Yesu akaingia mapriere, Mungu nisaidie Lazaro agonjwe na adae na aoze, kisha nilangule ile kazi. Oh, c'est biblique. Pourquoi? Ya kwanza nawaambia ile magonjwa haiku ya kumuua, ni ya nini? Ni ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe. Si ndio anasema? Manake basha ni zarau mingi kule. Sasa njoo nilifanya vile, angalia. Mwale mateso yako aioneshe kama utakufa. Mwale mateso yako muko maprogramu za Roho Mtakatifu. Muko maprogramu za Yesu Kristo aliyeumba mbingu na nchi. Anataka dunia yote iongee mabaya juu yako, mesa atakutendea, watu watasema hakika Mungu ndiye Mungu. Huyu angekuwaka hivi tena. Nipe amen zaidi ya voisin. Biblia inasema, anasema haiko ya kumuua, ni ya nini? Ya utukufu wa Mungu. Dawa zote zinashindwa. Watu wanaweza sema, sasa hata njoo rafiki yenyewe, rafiki ya mtu agonjwe hivi na anashindwa kuya, hata kama ni vya utukufu wa Mungu, upendo inaonekanaka mu magumu, chombo la ngazi ya watu hili. Na wanamwambia haiko asia ayue. Ingekuwa Bakristo ya leo na angeama kanisa. Kozi ya kwanza ilifanya Yesu asiende. Yesu alijua hana access ya kwenda Betania. Na kozi ya pili, Yesu alikuwa anajua nikienda kumponyesha haitakuwa na heshima sana kushinda kumfufua. Na kozi ya tatu ilifanya Yesu asiende, alitaka aoneshe wanadamu kama mwisho yenu njo mwanzo yangu mie. Mungu akitaka apime imani yako, anaweza funga mikono ya watu yote basikupe kitu. Na habana roho mubaya, lakini Mungu anataka aone ulimwamini yeye au unapenda vitu. Sometimes tunapitia kipindi kigumu, hauna chakula mnyumba, watoto wanakusumbua, kisha mtoto wa voisin anakia zunguta mtoto wako mgulu ya kuku ya kuivya. Unasema unaweza itika hapa baishi maisha ya furaha na mimi naombaka, unaniacha hivi namna gani? Mungu anafanya saa mwenye haiko. Lazaro mwenye alikuwa anavutia vutia, inafika wakati anakata roho. Mimi nafikiri ule wa kwanza akasema ni bongo, haizi kufa. Yesu yeye pekee aishasema haiko vya kumuua, ni vya utukufu. Anafungula kinywa ya Lazaro. Lazaro haseme tena, Lazaro ni maiti. Paniki. Aseme Uyahudi yote ilikuya.
Kutoka Yerusalemu, watu kutoka Yudea, watu kutoka Samaria, watu na kila mwenye alikuwa anafika kukilio Lazaro. Sije ya kwanza ule rafiki yake tunamwambiani aventurier. Wengine wakasema kwanza yeye ndio tu alifaa hivi. Kama mtu anaweza alikia wakati ya magonjwa ase hatukumuona na anakufa na mungoe msizike kwanza, mwache tuangalie kama atakuwa. Habari ye peke sala Lazaro anakufa, ye peke anayua mulimwengu wa kiroho, anaambia ba Petro, rafiki yetu Lazaro hayupo tena, amelala. Asekana lala maana atalamuka, si hapana, anakufa. Wonge ilikuwa mgrupu ungesema Yesu vraiment leo bongo na kuyala kabisa. Hapa jana ulisema hata kufa, sasa tena unasema nafanya nini? Ishakufikia wakati yenye ahadi za Mungu zinatafanana bongo. Wewe ungala furaha furaha vya Yesu. Juu hauyapitia vipindi vya kuivya. Kuya. Kuna ruka na pendo tuko mshamba la baba, haleluya. Siku tutaanza sema tuko mshamba la baba, haleluya, amena. Na wanakungoa bakufunge kesho. Ndio tutaiona kama ushakomala. Juu kuna sona kwa mfuko dolari zinayala hapo, unaangalia 5000 hapa kuko 50,000. Maombi kidogo. Hey, Yesu baba anapokea. Ni raha za pesa. Chunga jaribu ikutokee ndio tuone kisu utapokea wala utapotea mkanisa. Yusufu atainuliwa ndio ahadi inasema, lakini anajikuta yuko mu prison. Anaanza jiuliza, ni Mungu jua alisemaka au pale kukilio watu iko naangalia kwenye Yesu anazoea tokea. Nafikiri majamaa, una majamaa azikomprendre ke vya kiroho. Ndio zikaanza kusema tunabambiaka mliomba bure franka zenu kwa ule muyangu yangu ya garso mwenye hata wawaka. Kukuya hapa na jamaa yote kukula kula kukula kula tu. Sai mtu anagonjwa hafiki, mtu anakufa hafiki. Mpaka desturi ya Kiyahudi wakaitambusha ya kuzika. Biko na nguo ya mwanaume ya kui. Wayahudi mtu akikufa leo leo lazima akufe leo leo, azikwe leo leo. Wakaweka Lazaro. Sawa, naona vitu haviko sawa. Njoo wakaambiana tunaweza zika stoze yako. Zamani hakuna mamorgue. Balipeleka Lazaro na alishaanza nuka. Anamchomeka mkaburi. Watu wanalia mpaka kilio inasambalikana. Kuna wakia tu wale wenye walioa mbaya, juu wale wapende kurudia mbio kwa nyumba. Wale wanaendelesha kilio ya marehemu. Juu wanayalayala pale. Quatrième jour njo masifa. Chef anasema tunaweza sasa enda kule tuangalie mwenzetu kama ameshasambaza kilio. Njo wanachomoka na grupe yote. Ile tu Marta kumuona. Marta akamwambilia mheshima, asingekuwa hapa ndugu yetu asingelikufa. Mtafsiri ingine maana yake ni wewe njoo namfaa vile. Hali hata hangaiki, kisha anawauliza mlimweka wapi? Uniambie mtu mwanakufa wanamtia wapi? Où l'avez-vous mis? Mlimweka wapi? Asikuya uone. Banaenda kukaburi, aseme nilikuwa pango shimo. Sana fika ukaburi anaiona njoo sana lia asambla. Na Wayahudi bale banamkaniaka baisha sikia kama nakuya. Soma Biblia, wakamfuata ukaburi. Maana biko naangalia kama alienda panda maua juu sana maliza apate majiwe mkichwa. Etape ya magonjwa hakukuya, etape ya kukufa hakukuya, etape ya kuzika hakukuya, na etape ya ufufuko. Angalia kuko maetape yenye Yesu anachia batu. Batu njo baende, batu njo ba me ananguya kile kenye batu habaezi weza tena. Kisha anafika anasema kitu kingine yenye iko bizarre, anasema mnaweza tosha hili jiwe.
Anaambia sasa nuka sana. Ça fait 4 jours enye iko mwa ile kaburi. Sikia maombi ya masifa. C'est parce que technique sijui wako wapi. Banatosha jiwe. 11:41 anaomba hivi. Ils ôtèrent donc la pierre et Jésus leva les yeux en haut et dit, Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Bomo Kiswahili ndio mtaielewa. Banatosha lijiwe kwa kaburi, kisha anasema Baba, nakushukuru kwa sababu ulinisikia. Oh. Akose amusikie vizuri yani. Nakushukuru kwa sababu unaambia mtu anataka ombea maiti yenu kisha aseme vile. Hii maombi itaisha. Nakushukuru kwa sababu ulinisikia. Ulinisikia kwa nini? Ulinisikia kwa sababu mimi ndio nilisema hivi. Na anaendelesha verset 42. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours. Mais j'ai parlé à cause de la foule qui m'entoure, afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. Nilisema hii ili hawa wanaonizunguka walikuwa hawani wake kama ndio nilitumaka. Ndio mimi peke nikaprograme kifo yaka kandugu. Baada ya kusema akasema Lazare. So pourquoi kusema Lazare fufuka? Mumacho ya batu Lazare alikuwa alishakufa. Mais mulangaji ya Yesu alisemaka ile magonjwa haiko ya kumuua. Ndio maana Yesu hakuchanger langage hata kama Lazaro alikufa. Sasa alichomoka akasema mulimuweka, hakusema mulimuzika wapi. Hata magumu inapitia maisha yako namna gani, usichange langage ya positivité mu maisha yako. Uendelee tu kutangaza makubwa na kuamini kwamba anytime baraka inaweza tokea. Nipe amen zaidi ya voisin yako. Ça ne va pas aujourd'hui, mais demain ça ira. Pauvre aujourd'hui, mais demain riche. Pécheur aujourd'hui, mais demain saint. Ukiendelea kutangaza makubwa na Mungu ataifanya juu yako. Akusema Lazaro mulimuzika wapi? Mulimuweka. Na sana chomoka anasema Lazare. So Lazare mtu alishakuwa mséjour de mort, mauti kamwachilia. Kasema hata tuna banaka mwenye anakuita njoo mwalishinda mauti. Bakaachilia Lazaro. Puf, yule ya kaburi. Na anafungwa sanda. Bali Bayahudi bote banataka kimbia kimbia sana. Asema mtu akaanza fanya hivi. Ni Mungu kweli. Asa hapana vile mfungule kwanza mwakama. Bana mfungule. Nama alikuwa na projet ya kumpiga majiwe. Anasema umo iko na fufulana. Hizi tena anaanza tu exchange. Anatosha Lazaro pafu kisha ananirudisha Mungu. Watu wanaambiana hapana. Hapana, huyu mtu ni Mungu. Mimi nafikiri mimi ningilikuwa Lazaro ningemwangalia akaniambia, sasa ni ugonjwa ulikuwa wapi? Una 4 jours déjà mkaburi, basha kabula vitu ya Lazaro. Ka fiancé ya Lazaro kisha kuwa na maroki. Manguo ya Lazaro kwa mtoto wa dada anaenda kwa cousin. Lazaro anachomoka kwa nyumba anauliza pantalon yangu iko wapi? Wewe tukao chagabula. Mwende mwambie yule mtu arudishe manguo ya marehemu. Utawakia na nguo ya mzimu. Fiancé iko wapi? Oh, fiancé akosha kuwa na garçon mmoja anapiga ngoma mu Jehovah Nissi. Mwende ambie ule petit kama hataki nimfufukie yako mara pili. Aniachie zaina. Aseme Wayahudi waliokuwa pale wakaamini kwamba Kristo si mwanadamu, na hawakuamini tu, lakini wakaenda Jerusalemu kudementir information ya mort ya Lazaro. Wakasema ule Lazaro mwenye mulizika, saa nyi mulimaliza nyuma yenu kulikuya ule mwenye amupendaki njo mwenye anafufula. Oh, hapana, haviwezekani. Nao wakatoka tena baende ona kama ni kweli au ni bongo.
Ona gisi Mungu ataleta confusion mwa hii mwaka kwa maisha yako. Kuna batu biko na information ya faiblesse yako, mais Mungu atachanger l'information, ataleta ya force ya maisha yako. Na kuna watu watatoka mbali kuja kuangalia gisi maisha yako iko. Leta amen zaidi ya voice yako. Weka mkono juu, sema haiyakuwa mwisho. 5. Sema kwa Kiingereza, it is not over. Sema anglais mzuri, hapana it is. It is not over. Mama anakufa, baba anakufa, unabakia yatima, haiko mwisho. Fiancé anakuacha, jamaa inakutupa, haiko mwisho. Kazi inaharibika, maisha inakatala, haiko mwisho. Hata kama ingifikia kipindi yenye hauna tena inframu maisha yako, haiko mwisho. Juu ya nini haiko mwisho ku maisha ya Lazaro? Kwa sababu neno hayasema neno ya mwisho. Nataka ambia mtu mmoja, hayakuwa mwisho kwa maisha yako paske Yesu haya apparaître. Yesu anakuachia maefforts zako zote zishindwe, anakuachia makeup ishindwe. Mlianza pagala bimwa bya mbele biko sama briki au fond d'été ikaanza bafanya rouge rouge. Leo yuko na pagala nchoko yotanawa makeup unaivia msekonde tumakiki unatuchora chora sa mwenye uko na programme ya kuruka, unachange gisi ya kutembea mbarabara, unakosa ndoa. Mungu anangoya uitiki kama akili yako inafika mwisho, kisha sasa urudie mpendo, uanze kutukuza Mungu wa mbinguni. Njo Mungu atauliza balozi, mulimutiaka wapi juu akose ndoa? Kama ungali unajivunia français, Mungu anakuachia français, anakuambia bakia tu nayo mekazi mpaka siku tunasalimiana mkiswahili, jambo bwana. Mais kama ungali tu hivi, ça va, oh ça va aller, je suis cadre et d'ailleurs c'est moi qui dirige ma famille. Mungu anasabakiana na budirija yako. Twende kuprier. Non, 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 ça c'est pour les pauvres. Nous les autres, nous sommes déjà destinés à réussir. Sina wakati ya kwenda kuimbaimba, kurukaruka. Ushaona invite mtu mkanisa anakuuzi. Sa mko ya adoration yeye kuna mafia kuna gusa. Ces gens-là, c'est quoi au juste? Biko na rukaruka. Anasikia mtu anajazwa juu makanisa zetu shie kwa tu watu wenye Mungu asha programme. Kisia tukanyimbo kakumbana mzuri. Hey, baba Yesu. Sasa ule mtu akimwili aelewe vile anashtuka, sasa ça c'est quoi Seigneur? Ile mamiza yote ni jua yakamatika. Msiku Roho Mtakatifu atakushuka. E surtout kama alikia na fiancé hata kusema amen hawezi. Tamu na pressure yeye. Na vikimgusa tu amen yake ni ya mafia. Amen. Anatia mkono mufu. Kisha na kuangalia mais quand même il est temps de sortir. Hapa njo wanakufia mu prison na français. Mungu anataka batu wenye biko na kapasite zote bajione kama habastahili, lakini Mungu ye peke njo anastahili. Wende maopito saa ione gisi inzi iko naingia mapua ya balicencié na haezi itosha juu na mikono nao wanitia yulu na migulu iko yulu na haezi sema pendant 20 jours iko musoin beauté yote na fane. Kisha anakuambia nakata roho, wanamtia banatia mtu mfrigo na haiko mukeke. Kesho wanaenda tumbukiza mkaburi. Biblia inasema wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. She wengine fiere yetu iko tu kwa Yesu peke yake, haiko manyumba au magari. Vitu vyote vya dunia Vinaweza toweka, lakini chunga uaminifu wako na Mungu wa mbinguni tu. Chunga uaminifu wako na Mungu. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Ambia voisin hayakuwa mwisho juu Yesu hayafika.
Read understand.
Jambo la pili ni message ndakuwa nayo mu deuxième culte. Ni kuonje, ni kuonesha. Mungu akitaka kujipatia utukufu kwa maisha yako, anamalizaka kwanza kila kitu kilipata kwa effort zako. Anamaliza kila kitu kilipata mkapasite zako. Juu siku anakuinua usiki yake sema mimi nastahili gisi niko. Mesiku anakuinua unaenda sema na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Parce que Lazaro angiwaza juu anapatia Yesu chakula maana yake hawezi gonjwa. Lazaro angiwaza juu ni rafiki wa Yesu maana yake hawezi gonjwa. Na walikuwa shazoeana tena sasa. Unajua kuzoeana na mtumishi wa Mungu sana ni mikoshi. Saa yote unaweza kia mfanyisha mablage yenye haina mwanzo na mwisho. Lazaro alikuwa na ile Yesu na Yesu ni mwenzake. Papa ni rafiki yake, papa. Lazaro alikuwa vile. Kuko mtu anaweza zoea mtumishi wa Mungu sana, na anamzoea kwa heshima. Hata wanacheka yeye, na anajua distance ke huyu ni mtumishi wa Mungu. Mais uko mtu mwenye ana débordé. Anafika mu bureau, papa shima kwanza kuna photo na mimi. Papa cheka. Garçon mwana aliniambia vile, nikaona mkichwa mko bisanya. Na hivi ndio Lazaro alikuwa. Sasa Yesu akaona huyu garçon shanizoea sana. Ngwa ni muue kisha nimuozeshe. Sasa atafufuka. Kutakuwa ka mtu mwenye alikuwa anakuozesha utamzoea zoea tena. Lazaro anatoka mkaburi, Betania inatukuka, watu wanasema Yesu ni Mungu, na ile projet ya kusema oh tutampiga majiwe, ile kusema anashinda Abraham, watu wakasema sasa alikuwa na sheria. Anashinda Abrahamu miaka juu wakati ya Abrahamu akufanyaka vya hivi. Manake huyu anashinda Abrahamu. Niongee niseme mwatakutetea ni Mungu. Acha vitu ya kujitetea tetea. Mungu atakutetea. Burafiki ya kwanza yenye hautaregretaka mu maisha ni burafiki yako na Yesu Kristo. Weka mkono juu, sema Yesu nisaidie. Nichunge urafiki na wewe. Ça c'est une intimité éternelle. Lazaro hakukuwa rafiki wa Yesu saa ya magonjwa, mais alikuwa rafiki wa Yesu lorsque tout était bien encore. Mungu anataka ufanye burafiki naye na ungali ya bonne santé, na richesse ingali vizuri, na nguvu zikingali. Usikie tafuta Mungu wakati unalota mbaya, mtafute Bwana maadamu anapatikana. Deuxième chose, Lazare alikamata mali yake yote akaiinvestir kwa Yesu mpaka akajisabu yote, na Yesu akasema, nikiacha huyu garçon aendelee kukufa kufa hivi ndakuwa nakulia wapi Betania? Unajua kuna watu wako na kitu ya kukumbusha Mungu, nikimwacha aendelee hivi, nani atajitoa mwa hii kazi yangu? Lazaro, rudia. Et troisième chose, Yesu alijua nisipofufua Lazaro napoteza imani ya dada zake na Lazaro kwangu. Hata kama hawana tena imani, mimi nikileta Lazaro wataamini kama mimi ni Mungu. Ndugu unayenisikiliza asubuhi ya leo, Wenda unapitia mazito ambayo haingii kwa kichwa vizuri. Wenda unaishi maisha ambayo it is not like your dream, haiko gisi ulikuwa unafikiria au lota. Wenda maisha yako inakupatia version ingine ya kufikiri ulikia sindikiza watu duniani. Wenda maadui zako wanataka anza fanana biko na sheria vitu walikuwa wanasema. Unaanza angalia mkichwa, unaanza dute na we peke, mpaka ukiingia kwa kitanda usingizi na kuacha, na unaanza sikia hamu ya kufa inakuingia kuliko hamu ya kuishi. Sikuja peke yangu kwenye madhabahu hii, Roho wa Mungu yu pamoja nami, amenituma tu nikuelezee pale kwenye akili yako inaishia, yake inaanzia pale. Na ahadi ya Mungu akikwambia kitu usitutake nakyo na usijiulizake itatimilikaka aye, ile we haikuone, inamuona ye peke. Magonjwa hii haitamuua, alafu anakufa, jamaa inadute. Poteza vyote, lakini promesse ya Mungu ikamate. Kama Mungu anakupatia revelation juu ya kazi fulani, même si ça ne va pas mwa ile kazi, bana ile kazi. Kama Mungu anakupa ufunuo juu ya mtu fulani, hata kama iendeke, bana ule mtu. Chochote Mungu anachokisema atakitimiza mwisho. Acha kuweka urafiki na watu, utakufa na tension pasipo kujua. Rafiki wa kweli ni Yesu tu. Si wana wahubiri hapa, toa cha kumi utabarikiwa, toa sadaka utabarikiwa, ingia mafungo utabarikiwa. Na unaifanya yote. Lazaro alikuwa anaifanya kukushinda wewe. Yesu alikuwa patron ya les faux enseignements. Oh, Yesu maskini. Yesu nani alikwambia maskini? Alikuwa na wanawake watatu karibu yake, walimpatia mali zao zote. Utasoma Luc chapitre 7 verset 3 kunyumba uone. Watu walimhudumia kwa mali. Ule alikuwa anatumika mgouvernement ya Herode. Caissière wa Herode, c'était une femme. Alikuwa sponsor numero 1 wa Yesu. Haukuwa anaambia Yesu fanya utoaji. Ah, ah. Nyamaza Yesu, mali yangu yote nitakupa. Maria Magdalene alikuwa sponsor numero 2 wa Yesu. Maria Magdalene. Na alikuwa na franga mingi ule dada, juu parfum alimwangia Yesu ilikuwa ka valeur ya salaire ya mtu wa leta ya mwaka mzima. Parfum moya. Bumbaraga yake ilikuwa inampa franga juu alikuwa tena mchuruzi. Sasa sana okoka, ile makuta yote anaitia migulu ya Yesu. Njoo ilifanyaka Yuda kwe shosho. Alikuwa na sponsor numero 3, c'était une femme. Anaitwa Jeanne. Mali yake yote anaitia kwa miguu ya Yesu. Yesu anakulaza mguvernema zote, anakulaza wale wachuruzi zote mkazi na za ule mwingine za zilitoka manjia ya manani zote. Alikuwa na sponsor numero 4, samaki. Akiona kese inaisha anasema mwende muloe kule mtoshe franga. Iko na banki fasi yote. Hakuitikaka akose pesa muhuduma. Juu huduma bila pesa, maunabii za bongo zinaanza. Unaenda ombeana, unao kwa watumishi ya njala, anaenda kuombea munyumba na anajiombea mu maombi yeye peke. Baba, ukumbuke hii jamaa. Ukiwakumbuka watatuacha hivi kisi tuko. Hata leo vya kukula unajua mtumishi wako sina havyo baba. Hao angelikuwa na pesa ningekula tu. Unaona mtu yuko anatumikia Mungu lakini esprit ya njala. Yesu amkukua roho ya njala njala. Ni mtu mwenye alikuwa anajiweza. Anaweza multiplier mikate tano na watu wanaikula parce que muye mlikuwa esprit na mentalité ya épanouissement na richesse. Na kila Yesu alikuwa anaangalia mkikapo. Mko mnatoa na iko anaona. Atubaeleze yake Yesu bien kisha alikuwaka. Kumwamini ni nguvu. Kwanza alikuwa anajibiana mbaya. Usimkuye kuna mayashu ya mauamusho utapata kitu.
Na hautarudia. Chakula ya watoto siwezi ipatia imbwa. We mama uko sitaki niiseme. Toka. Mama anasema hata imbwa inakula makombo ya kutoa kumeza ya bwana wake. Hivi ndio vitu vilijenga huduma ya Yesu. Kama Mungu alikuwa na sponsor ya kuinua huduma na yeye ndio Mungu. Kisha mie mkongomani mweusi itakuwa namna gani? Tuko na watu ya kucritiquer ministère. Koti ya vie leo wakuirepasser. Ile kiatu yake leo iko saa butine. Nywele haiko bien mkichwa. Me mara mingi hatuna watu wa kukosa usingizi juu ya kuinua huduma zetu. Na hicho inafanya leo watu mingi, watumishi mingi ya Mungu wanafezereka. Unatoka hapa leo, mimi nakutangazia. Nakwambia kinye uko napitia haiko mwisho. Na hiki mimi nasema na Mungu atakifanya. Ni sasa sikia, siku unabarikiwa unanisahau. Kuko ba locataire benye biko humu mwa hii culte ya leo. Mungu ananiambia niwaambie, amuta kufiaka maisha ya locataire. Maana ile locataire yenye muko ndani haiko mwisho. Kuko mwenye iko hapa na uko na magonjwa yenye nakusumbua miaka. Mungu ananiambia nikwambie ile magonjwa haitakuua. Maana ile magonjwa haiko mwisho. Niongeze nikwambie, kama uko na problemu ya madeni ku banki, madeni fasi fulani, kuko siku, andika hii date ya leo, utaishi bila deni ya 1000 francs. We pale utakia nishuhudia umu, naambia papa, sina hata deni ya 1000 francs. Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi, Mungu mwenye alinitia mwa hii kazi ataitimiza juu ya maisha yako. Nataka nikupe vitu viwili tuombe Mungu. Ya kwanza, usichange langage yako ya réussite mbele ya échec. Ni siri ya kwanza. Geukia watu watatu, waambie usibadilishake kile kenye unaonaka kenye Mungu atakutendeaka. Biko aye Bwana, ndabakia hivi. No. Hautabakia vile. Utaendelea tu. Biko aye Bwana, basi binakuwa tena she tunalamukaka. She tulamukaka. Hii mgongo yote haiko yangu. Na angali na ile mgongo. Biko aye unasema tout va bien. Mbona sasa hii siku tunaona sasa vile mnagonda gonda, unasema niko na garde. Niko ma regime. Kumbe ushapigwa. Usibadilishe projet zako hata kama financement ionekana. Ushapenda parcelle fulani uko na ikanyagia tu unasema hii ndaikamataka. Parce que Mungu kukubariki nalomba nini? Atakopesha nani? Siko tu nazo. Akisema tu après qu'il te barikiwe sai na utabarikiwa pale pale. Mtu mmoja anafanya utoaji mkanisa Lubumbashi, mais Mungu iko. Huyo garçon ni orphelin. Na huyo pasteur anasema kwa madhabahu, mtu matatolea Mungu kitu yake ya valeur, Mungu atambariki leo leo. Petit kitu ya valeur alikuwa nao ni telefone ya $20. Anashimama orphelin anapana telefone ya $20 njoo ya valeur, hana kingine. Anarudia kunyumba iko analia, nilitoa kitu ya valeur. Sim card yake anaitosha. Anaambia petite sœur yake unipatie telefone niweke hapo sim card. Ona uaminifu wa Mungu. Mungu ni mkubwa. Vodacom kama ilifaka tirage gani ikaangukia kwa ile numero ya ule garçon, inaomba se présenter lundi ku bureau ya Vodacom, kuko matabishi yenyewe banamtayarishi. Banafika kule ku bureau, complication ya jina, Yeye akutiaka nimero kujina yake. Ima ni masimu karti ya kuuza. Anasema ifo atafute mwenye ile jina. Tafuta mwenye jina hakuwaki. Njo Vodacom inasema wewe vitu njo uko na simu carte manake ni yako. Hivi tunapaswa virer mkonte yako $20,000. Sasa $20,000 hana konte, hana nini? Kwenda kuita jamaa. $20,000 à l'époque wauzia kanyumba na maisha ya garçon inapanda mpaka saizi. Mi Mungu tu anisamee. Mungu kutokubariki mtu ni makusudi. Anisamee kumwambia vile juu sama mtu asikilikanake vizuri. Juu nisimwambie mi peke na wote ya mkono ule tumwambie shebote. Ah, mimi nasema bongo. Okay. Kama fedha na dhahabu ni vyake, siko na dhahabu. Na anakanyagia tena dhahabu njo barabara. Weka mkono yule asinifate mi peke. Sema baba, pardon. Haiko impolitesse. We comprendre tout vile. Kutokunibariki yako vie ni makusudi. Haukose kitu. Hata saa hii unaweza nibariki. Baba, nionee huruma. Usisingizie zambi baba. Sishinde baba huku yulu zambi. Na unakumbuka tu maisha yao. Kongo yashindaka shine zambi. Atushinde risi zambi. Baba, utuonee huruma asubuhi ya leo. Usifanye sambla vie. Ingia mkonte yangu nitosheze ziko. Sitakukimbilia bali dunia ni yako. Nipe fedha na dhahabu nikutumikie nayo. Amen. Heureusement haiko mimi peke. Leta makofi kwa Yesu. Sema sema atanianzia yako. Hey. Hamuna imani. Unaweza toka hapa vile huko. Unafika pale. Telefoni nali. Mtu mmoja asema amen. Kanisa mwa Bukavu na maleza ubiri fie moi. Njoo nyinyi mko na ma ex mko na waheshimi. Mungu anaweza pitia ex na kuwa baraka kwako na mtakuwa naye njia mbaya. Na tabiri mkanisa nasema we kuya naambia ulifi naona baraka mbele yako. Fio akiporoa na jazo na rukaruka. Ile semaine ilikuwa vendredi mkutano. Anataka na ex wake mjana anambia uliendaka wapi Helen? Make mimi nakutafutaka sana. Anamwandikia sheke, anamwambia uanze commerce $6,000 américain. Anamwambia nishakaoa zamani, sikupatie shu tukue tena marafiki, lakini nakumbuka gisi tuliishi na wewe. Utazikataa? Vile mnakuwa na bujinga bujinga. Onjo ulizileta. Usikatale ukufe. Mie sasa niko naanza huduma, mtu wa kwanza kunipa franga ni mlevi na analewa sana. Ananiambia ulishahubiri hubiri, kamata $1200 mu 2001 silikuwa franga mingi. Akanipa franga nikaziangalia, nikaona yeye analewa medolari azilewe. Nikaitia mfuko na safari kaanzia pale. Na huku mwingine tu anakuwa na hamu ya maenvelope, meye peke aziletaki. Mkanisa mnakuwa watu wa vile. Kimwambia tusimame anasimama, turuke anaruka, tuikale tunaruka. Mkamate maenvelope anakamata. Na hivi venye iko ndani. Usafa simama kuna fama maombezi, batoto banaanguka, garso mwana anaanguka. Bana mnyangula sema unanipeleka wapi? Bana ambia suli anguka, sikuanguka, niliona huyu anaenda na huyu anaenda. Njoo nikasema na mimi siwezi pitwa. Kuna kwa watu ya vile. Unapenda uingie mkila movement na hauna chochote. Abakazake mtu kutoa sadaka. Kama hauna unakaa. Na kama uko nayo unatoa na utukufu unarudilia Mungu. Wale walio mwisho wasimame tuombe Mungu, Mungu awapeleke mbele. Msimame. Wale ambao unajiona kama uko mwisho kabisa, maisha yako haiende vizuri.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.